Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Kumbuka leo ni siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2023. Mimi ni Hussein Makame, karibu sana. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi tuanze kulikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Linaongozwa na habari inayosema mageuzi usimamizi mashirika ya umma, msajili hazina atoa maagizo ripoti ya CAG, taarifa za fedha. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, kibano viongozi wakiuka maadili, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi kuna habari inaongoza ikisema kusuasua kwa mashirika ya umma, mzigo wa lawama wagusa mawaziri. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili na ikipamba na maelezo anayosema kwamba mawaziri hao watajwa kuingilia utendaji kazi wa bodi na wataalam. Mchechu akutana na wakuu wa mashirika na taasisi za umma na kutangaza mpango wa kuanzisha mfuko maalum wa kuyasaidia kuongeza mtaji na kujiendesha kwa ufanisi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza au ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Nipashe nalo linaongozwa na habari inayosema ajira mpya 43,500 zaja serikalini. Ni habari ikizungumzia ripoti au taarifa ya bajeti au hotuba ya bajeti ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, ikisoma hapo jana kule bungeni jijini Dodoma, ambapo alieleza kuhusiana na ajira hizo 43,500 zinatarajiwa kutolewa au zinatarajiwa kutangazwa na serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2020-23 hadi 2020-24. Ni habari ikiandikwa kurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Majira ambalo linatuhitimishia kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, gazeti la Majira linaongozwa na habari inasema Esther Bulaya nusura aingie 18 za Zungu, mbunge mfungo wa Ramadhani wa mnusuru kutupwa nje ya bunge kwa miaka mitatu, kisa ni mchango uliokuwa ukitolewa na mbunge Matiko. Ni habari ikitoka huko bungeni hapa jijini Dodoma. Basi kufikia hapa, mtazamaji wa NEC Online TV, niseme sina la ziada kutoka hapa katika kipindi cha magazetini leo. Ni kuage kutoka kipindi hiki. Mimi ni Hussein Makame, kwa heri.